Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 30, tafsiri ya kawaida anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Na ukisoma katika Biblia ya tafsiri ya kisasa Habari Njema, Yohana hiyo hiyo 19 mstari wa 30, maandiko anasema Yesu alipokwisha pokea hiyo siki akasema, yametimia. Kisha akainamisha kichwa akatoa roho yake. Nimetaka nikuonyeshe andiko hili katika tafsiri mbili. Kwenye tafsiri ya kawaida anazungumza, anasema Yesu alipokwisha kuipokea hiyo siki akasema imekwisha. Lakini katika Habari Njema anazungumza, anasema akasema yametimia. Maanake Yesu akiwa msalabani, baada ya kupitia mchakato wote ili atupate mimi na wewe, baada ya kupitia mchakato wote ambao ulikuwa unastahili mimi na wewe tuweze kuupitia ili tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu, ili tuweze kusamehewa makosa yetu, anatangaza imekwisha, anatangaza yametimia. Maanake chochote ambacho alikuwa anakudai shetani, Yesu Kristo msalabani alienda kukitimiza. Yesu Kristo msalabani alienda kukimaliza. Na ndio maana baada ya kumaliza, Yesu Kristo anatangaza ya kwamba yametimia, ya kwamba imekwisha. Ninataka kukutangazia katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho adui ameendelea kukutesa kwa sababu ya kukosa ufahamu, ameendelea kukuburuta na kukufanya chini ya himaya yake, ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo, kwa kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu msalabani, alimtangazia shetani ya kwamba imekwisha. Alimtangazia shetani ya kwamba huna unachowadai watu wangu tena, kwa sababu nimekuja, nimelipa gharama yote, ili sasa akutoe katika hali ya utumwa. Na Yesu anapofungua kitabu cha Isaya anazungumza, anasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta nipate kuwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo, kwa kazi ya msalaba Yesu alishakufungua. Yesu alishakuondoa mahali pa utumwa. Yesu alikuja akuweke huru, na maandiko yanasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno ya Yesu Kristo inatakasa, inaweka watu kuwa huru. Mtu wa Mungu, unao uhuru kwa sababu Yesu Kristo msalabani kwa kazi yake alikutangazia uhuru, alikuhamisha ile siku katika nguvu za giza na kukuingiza katika ufalme wake. Ile siku ulipomwamini Yesu Kristo, ile siku ulipompokea na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikuhamisha katika nguvu za giza, alikuondoa katika utawala wa shetani na akakufanya uwe huru kabisa. Na maandiko anasema Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Amekuweka umekuwa huru katika jina lake. Amekuweka umekuwa huru kwa kazi yake ya msalaba aliyoifanya. Si halali kwako kutembea katika hali ya utumwa, si halali kwako kutembea chini ya magonjwa, si halali kwako kutembea chini ya udhaifu wa kila namna, si halali kwako kutembea chini ya uonevu wa adui, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho adui amekuwa akikuonea kwa sababu ya kukosa ufahamu, kwa sababu ya kuijua iliyo kweli, ninakutangazia akuachie katika jina la Yesu. Maana Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba alishalipa, na akailipa na fidia ya nafsi yake. Alilipa gharama yote uliyokuwa ukidaiwa. Wewe haudaiwi. Hati ya mashitaka aliigongomelea msalabani, akaiondoa kabisa, isiweko tena kukushitaki. Wewe ni mwenye haki wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. You are blessed, you are blessed, you are blessed forever in Jesus name. Amen.